Jua watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja.
Mm.
Kule kwenu Zanzibar, kuna mtu mmoja alinipa mithali, anasema mzigo akiubeba mwenzako ni mzigo wa sufi, lakini ukiwa nao wewe ndo unajua huu mzigo upo ama haupo.
Mm. Ni kweli.
Sasa kila mtu anaona jinsi anavyopita kwenye changamoto katika safari ya maisha yake. Kwa hiyo unaweza ukamwambia akakusikiliza, lakini jinsi alivyo na anavyotaabika, anaona wapi, ngoja nijaribu. Sasa huwezi kumzuia, huwezi kumzuia.
Mm.
Na huko kwenu kungekuwa na dawa ambazo hizo changamoto zake. Kwa mfano, dada kutoka Dodoma ananiambia walikuwa nyumba moja, wamekuja wote, mtu na mkubwa wake. Alianza kupata mdogo mtu, mdogo mtu akawaficha dada mtu kifua hakuwa nacho. Lakini mdogo mtu akamwambia, mimi mbona ninazo hizo, huu mwaka wa 16. Lakini yeye ananiambia huu mwaka wa 8 tu, lakini nimesha sizitaki, yaani nikikishika tu kidonge moyo unaingia ganzi hivi, nafikiri yani kila inapofika saa 3 network yake inakata.
Unajua kuna muda ukinywa sana mwaka miaka miwili, kuna saa nyingine ukimeza inataka kurudi.
Wakati mwingine anakuwa mkali.
Mm.
Sasa yule anatafuta changamoto, kaniambia mimi nimekuona, alikuwa ndo zao biashara, nimekuona jana, nimesema siwezi kuondoka mpaka nikuone.
Alafu inavunja ungo sana.
Magoti.
Yeah. Unaanza kuambiwa huku labda ni sijui ute umeisha, huo ute umemalizwa na nini? Wazee wetu wanakufa na ute zao, wana nguvu. Sasa ute unaisha na nini watoto wadogo? Kiuno hichi kina kaza kina hizo dawa hapana. Sema wakati sija kujua pia zilinisaidia kuniondolea ile allergy nilioza usoni na mwasho ukakaa sawa. Juzi kati ilirudi mwasho mwasho nikijikuna hivi, lakini hii niliochukua hii wakaniambia tumia wiki 2 formula nyingine imekata. Nilikuwa saa nyingine siwezi kuvaa nguo ya mpira na washwa tu. Au nguo kama ina belt kama hivi inakutafuna mwili, lakini imesaidia sana.
Jana nilikuwa na juzi nafikiri nilikuwa naongea na daktari mmoja hapa ambaye wakati naenda Dodoma nilimkuta pale Msamvu. Moyo ulikuwa ushapanuka, alikuwa hawezi tena kutembea. Lakini madaktari wenzake kumpima, moyo umekaa sawa, sasa hivi anatembea. Kaja juzi sema, da bwana, mimi sasa hivi ni kazi tu, lakini mgonjwa akija kwangu simwambie ale vidonge. Kwa hiyo ni changamoto.
Jana mwanangu ananiambia, mama, kwa hiyo daktari wako anaenda, kwani dawa huwezi kutumishiwa? Nikamwambia naweza, lakini mimi nataka niende tu nionane naye nipate vipimo. Kwa sababu kwa kweli familia hawajui hati. Sio wa kwanza mpaka wa mwisho waelewe, ila sasa tunaanza kianza kuagiziwa dawa kwenda kuchukua chukua bandarini. Sipendi, ila nije mwenyewe chukue dawa zangu. Yule dada anaona ni kitu cha kawaida, lakini kupokea tu ukajua, ukajijua unayo
Inaumiza.
sana sana. Sasa unaona ukikerwa kitu kidogo tu, yani unakuwa na hasira.
Basi unakuwa hasira, unakuwa mnyonge, unajihisi kwa sababu uko hivi, yaani maswali yanakuwa mengi sana.
Mm.
Na anapata watu wanamjibu huko huko.
Mm.
Watu wanamjibu huko huko.
Huyu mdada comment lazima mimi sisoma comment zake na pita pita juzi nilivyokuona amekugusa nikasema ngoja nimrushie dokta wangu. Inawaga nampita tu kwenye TikTok.
Mtoto shughuliki naye.
Pesa anadai alipata kwa kubakwa.
Mm.
Anawasema sana mpaka wengine wanaokwenda kwa maombi.
Mm.
Lakini yeye hajui kama hizi dawa pia ukiunganisha na maombi ni sawa. Ile Jumapili ya tarehe 7 nilipotoka hapa, nikawa nimekaa nje namsubiri bodaboda wangu.
Mm.
Kuna kijana naye akaja, tukaanza kuulizana, naye anatokea Zanzibar, ni askari, lakini ni mtu wa Moshi Mpare.
Mm.
Ananiambia mimi nilivyojigundua nilienda hospitali ya Rafa. Sijawahi kushika ile kidonge nikaitia mdomoni. Sitaki hata kusikia. Sitaki kabisa yani. Kaambia mimi nishazitumia sana sana. Anasema zile dawa sio nzuri dada. Mimi sijawahi kutia mdomoni kwangu mpaka nilivyompata huyu kaka. Lakini
Mm.
nakwambia familia haijui. Ni kijana mdogo sana.
Mm.
Anasema aliambukizwa na mchumba wake alitaka kumuoa. Baada ya kujigundua akamkimbia.
Mm.
Kamjenga naye Zanzibar. Askari mdogo mdogo tu, miaka 20 na 30 hapo. Nikamwambia hizi dawa za mitishamba kuna watu wengi tu wanatibu haya maradhi, lakini wanaogopa kufa. Wewe ukajitoa muhanga yani wewe.
Kajitoa muhanga.
Anasema watu wapo wenye dawa hizi za asili na wanaponesha kabisa, lakini wanaogopa sana kujitokeza.
Mm. Subiri bwana. Sasa hapo hakuna mtu.
Hapa na watu leo. Baki mzee mmoja tu. Na mvua imewazuia wateja.